Waswahili wanasema pata pesa tujue tabia yako. Yeye anaitwa Zuchu, mtoto wa Bi Khadija. Kitu gani ambacho kimemfika Zuchu mpaka ameamua kuandika maneno haya hapa? Watu wengi wamehusisha hii kauli pamoja na mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi. Sasa kumbe nini? Kuna jamaa zangu wanasema bora ukose pesa halafu ukawa na furaha, lakini wako wanangu pia wanasemaga ni bora ukakosa furaha, yani inazungumzia mambo ya kimahusiano. Eti ni bora ukawa na mahusiano yenye furaha lakini usiwe na pesa, au ni bora uwe na pesa alafu mahusiano yako yasiwe na furaha? Kwa sababu kuvipata hivi vyote, wachache ambao huwaga wanafanikiwa, wengi wako na saidi moja kati ya hizi mbili ambazo mimi nimemention hapa. Kuna washikaji ambao wanafurahia maisha lakini hawanaga pesa na mahusiano yao wanafurahia ile fresh tu, lakini kuna washikaji ambao wako na pesa alafu mahusiano imekuwa ni shida, na sasa hivi kuna matatizo mengi sana kwenye mahusiano. Unakuta mwanaume ana matatizo yake, kwa hiyo pesa ipo lakini kuna vitu haviendi hivi. Kuna nyimbo nyingi tu zinaimbwa siku hizi nazisikia bana. Kuna watu hawanaga kabisa pesa na maisha yanaenda. Basi sawa, so kesi wewe utachagua ni saidi gani ambayo unaamini kwenye maisha yako una enjoy. Ukose pesa uwe na mahusiano yenye furaha, lakini nikukumbushe pia wanasema pesa haifanyi mahusiano kuwa na furaha, lakini at least ikiwepo mahusiano yanakuwa na nguvu fulani hivi, kwa sababu hata kama unataka kutoka out inawezekana tu, lakini ukikosa pesa hizo out unaona kwako ni kama starehe tu. Yani ukiambiwa na mwenzako kwamba tutoke out kidogo ni kama anakuletea starehe. Sasa inakuwaga hivyo. So kesi nisibezi sana huko, nikurudishe kwenye story ya Zuchu na ufahamu pia kwenye kitu hiki ambacho amekizungumza. Nikushauri pia unaruhusiwa kuniandikia ujumbe wako au maoni yako hapo down kupitia press ya maoni, tukaenda sawa juu ya hiki ambacho amezungumza Zuchu. Nisizungumzie mimi tu pia, kwa hiyo ujumbe wako pia mimi ni kitu ambacho huwa nakiaminia kuliko kitu chochote kile. Sawa, Zuchu leo ameamka mapema tu asubuhi kupitia Instagram, Insta story yake pale akaandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo. And mimi nimeyapimia nikagundua hapa kuna tatizo kama ambavyo mashabiki zake wengine wameipimia pia. Zuchu anasema hata kama utakuwa na pesa kiasi gani atakuacha ili kuonyesha ni jinsi gani hababaishwi na pesa zako. Yaani in short ni kwamba tusifike mbali. Anachokimaanisha Zuchu hapa ni kwamba hababaishwi na pesa za mwanaume kwenye mahusiano. Sijui unanielewa hapo. Asa kuna watu wengi hapa nimeona wanaandika mengi, wanasema hii kauli Zuchu ni kama mahusiano yake na Diamond Platnumz hivi sasa hivi ameona kama kuna namna Chibu anamtambia kwa pesa na si mapenzi tena. Sijui unanielewa hapa ndugu yangu. Kwa sababu Zuchu ametamani si tuisome huu ujumbe, basi sio kesi, na ndio kama hivi ambavyo tumeupata na mimi nauwasilisha kwenu pia ili tuweze kudiscuss hili jambo, kwa sababu lengo la yeye kuiandika pale kwenye IG yake alikuwa anataka si tuupate alafu tufahamishane what is going on. Ndio maana ameandika pale, amesema hata kama una pesa kiasi gani atakuacha ili mradi basi kuonyesha ni namna gani hababaishwi na pesa zako. In short ni kwamba Zuchu anachokitaka yeye ni mapenzi, sio hizo pesa zako ambazo unataka kumtambia saa hii. Dropisha down maoni yako pia tuzungumze sasa hivi kupitia HOT Hot Chamber, na mimi naitwa Samba. Nimeenjoy pia kwa hiki ambacho ameandika Zuchu. Believe me, for sure kuna washikaji wengi tu hapa duniani ambao si tuko nao wanaamini wakiwa na pesa basi kwenye mahusiano mna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Kuna jamaa wangu mmoja alisema siku hizi ukiwa na pesa huhangaiki sana kwenye swala la mahusiano, especially inapokuja swala la kushiriki tendo. Yani pesa huwa ina uwezo wa kumridhisha mwanamke siku hizi kuliko hata mwanaume mwenyewe ambavyo unajiamini unaweza ukamridhisha mwanamke. Wakati sisi tunaona kila siku dada zetu wamekuwa wakilalamika sana kuwa na kukutana na haya matatizo ya wanaume ambao wanashindwa kuwafanya wao kuwa na furaha, especially wakati wa tendo zima, au vipi? Nafikiri tunakuwa tunaelewana hapa. Hii story leo imenivutia sana na nimeenjoy pia kuizungumzia, cause Zuchu ametamani sisi tuweze kushare hii moment kama mashabiki zake, lakini pia watu ambao tunahitaji kujifunza vitu kwenye mahusiano. Sister, popote ambapo upo, mwanamke mwenzako amesema hata kama una pesa kiasi gani hata kuacha kuonyesha jinsi gani basi hizo pesa zako hazimtii wenge kabisa. Wewe kwa upande wako imekaje kaje? Inakutia wenge hii au na wewe pia ni moja kati ya kina Zuchu ambao hata uwe na pesa kiasi gani Yeye atakuacha kuonyesha jinsi gani pesa zako hazimteteleshi. Zungumza na mimi, press ni moja nimesha kuambia, ambayo unaweza kuandika ujumbe wako hapo down. Inaitwa HOT Hot Chamber, mimi naitwa Samba. I think baada ya muda fulani hivi narudi hapa pia kwa na mambo kibao ya kukufahamisha. Yeye anaitwa Zuchu, mimi naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber.